Kachukua kawashinda wote hao. Akina Florentino Lopez, eti Lopez.
Halo.
Halo, halo.
Halo Ben. Ah, kama Ben, ngoja niongee Kiswahili.
Bwana nasikia mambo si mabaya eti bwana wewe ndio umenunua bwana Manchester United.
Umesikia Beni eh? Ni kweli nimenunua Manchester, ndio mimi naimiliki. Alafu Liverpool namiliki mimi.
Ah, kwa hiyo umemshinda yule nani yule? Yule nani Abramovich?
Na Abramovich na yule Sheikh Mansuri, wale wote nimewapiti mimi.
Sheikh Mansuri.
Na kuna timu tu hapo utaona nakuja kuifanyia vitu vizuri tu.
Acha bwana. Basi fanya basi. Nimesikia. Kwa hiyo sasa hivi uko Afrika, uko nani? Uko Ulaya?
Nimekuja kidogo tu kwa sababu leo niliangalia mpira kidogo, nimepanda ndege nimekuja mara moja huko. Lakini wewe nitakupa Manchester.
Ah.
No, not problem. Wewe utasimamia Manchester.
Really?
Utahakikisha yule mchezaji mmoja pale yule yuko anacheza vizuri sana katika kombe la dunia yule Mwingereza yule kijana mdogo yule anakimbia sana yule.
Nani Smiling?
Ah?
Smiling au Rashford?
Rashford. Utamsimamia wewe.
Sawa, sawa, sawa. No, no problem, no problem.
Ndio nimekuambia uanze kusimamia afu utaona baraka zako. Sio vizuri, utaendelea kuwepo.
Thank you.
Ah, okay, thank you very much.
Easy, easy, easy.
Bambo,
Mchizi Moxo. Ah, poa.
bwana hongera bwana.
Asante.
Nazo habari zako, nasikia umenunua Manchester United, nasikia umenunua Liverpool. Mambo sio mabaya ndugu yangu eh?
Ni kabiso. Ndio mani yake.
Ah, kimekunogea ndugu yangu, kimekunogea. Habari zako nazo, nasikia hata Qatar wewe ndio uliotoa ile hela kufanikisha lile jambo la World Cup. Ndugu yako bwana, mambo sio mambo, si unajua sasa hivi kazi sina, toka nimeacha kazi FIFA. Toka nilipopigwa chini FIFA tena kipindi kile cha corona corona, sasa hivi sina mipango. Nifanye mipango basi nisimamie hata hapo Liverpool. Liverpool ndio timu yangu naoizimia bwana, wewe unajua. Nitafanya kazi kwa moyo mmoja bambo.
Usikondi.
Wala usikonde. Tagi ubavuni na mchizi Mox bambo. Asante sana.
Kinoga lile.
Chongo kama yote sasa hivi. Mambo yake matamu kweli rafiki yangu. Oya tajiri Bambo,
Niambie.
inakuwaje? Ah, fresh. Hata najua nini mshikaji wangu. Umedhamini World Cup Qatar. Umetoa hela zote wewe mwenyewe. Mimi nimeona fresh sababu mimi napenda mpira. Nikaona fresh sio kitu kibaya mwanangu, umefanya kitu kikubwa au sio bwana? Sababu mimi napenda mpira. Sasa leo hii mshikaji wangu nasikia umempiga kikumbo Florentino Perez na Abramovich yule wa Chelsea, umenunua Manchester na Liverpool kwa wakati mmoja mshikaji wangu. Bambo.
Ndio mani yake. Yaani mambo nimefanya mimi kwa kupongeza vitu tu viendi sawa. Ndio.
Like serious, niko na haiwezekani. Mimi wale Manchester sina shida nao. Mimi shida yangu iko Liverpool kwa sababu mimi mshabiki lialia wa Liverpool. Mimi Liverpool damu. Kama vipi mwanangu nipe mchongo.
Sasa wewe nakupa kazi moja. Sawa? Jitahidi kama utakuwa umetulia. Nisikilize kwa Jafari. Uhakikishe umejitahidi wewe unamtunza vizuri Mo Salah. Alafu unamwangalia unampa matunzo mazuri Klopp. Umeona?
Kuna watu wazima kama kina Van Dijk wale pale wale. Fresh kama 400 tunampa 400 yake bila utata, yule mtu mzima. Salah anafanya kazi inaonekana, 400 yake tunampa, au sio? Watu wadogo kama kina Carvalho wale pale. Carvalho mimi na mudu. Umeona bwana? Carvalho, Elliot mimi na mudu wote naambia sikiliza Carvalho. Hapa nakuandikisha 250 paundi, 250,000. Mimi Carvalho namtia 50,000, mimi nabaki na 200.
250.
Alafu wewe uchukue 200 yote. Ah, Jafrai bwana, acha uhuni bwana. Mbona unapiga mpaka watu wa mbali bwana. Eh. Najua ndio une tatizo nao unawamudu wote kwa une tatizo nao ndio Jafrai. Eh? Bwana mdogo wangu bwana, angalia mambo haya, mambo taratibu haya si mazuri haya, ni mnaniticha kidogo mkataba wenyewe. Ndio.
Yule Elliot pia hivyo hivyo. Andika 250 na mtia 50 mimi nabaki na 200. Sasa tuvimbe mjini hapa mwanangu. Wewe magari mazuri watu wanaendesha wao, na sababu sisi kila siku tunaendesha vigari vyetu hivi hapa, vigari vyetu hivi hapa mwanangu, mpaka lini bambo mshikaji wangu?
Sawa, haina shida. Haina shida, mimi nitahakikisha mambo. Lakini wewe unataka Liverpool, mbona Liverpool nimeshampa nani mwanzi nani yule? Eh? Ametaka nani, nitaka nimpatie nani huyu? Eh. Abeni nimempa Manchester. Eh? Wewe hapo ni na unataka Liverpool na mwenzie mchizi moko sana anataka Liverpool. Basi tutaangalie. Basi ngoja tuangalie mazingira Jafara yeye.
Fresh.
Ah, Jafara. Oh. Haya. Huyu Jafari anaonekana kama tapelo. Atanitika sheshi na wazungu kompyuta wale. Tafukuzwa bwana.
Mambo vipi?
Eh, Abbas Bilo.
Okay, umenunua Manchester na Liverpool.
Eh, ndio mimi nimenunua Manchester, nimenunua Liverpool. Ulikuwa hujui?
Kwa maana wewe ndio umetoa pesa Qatar, bilioni 900 dola za Kimarekani.
Eh, ndio nimepeleka Katari hela ndio mimi.
Da, bambo na hela.
Yani kwanza hizi na mpango wenyewe Liverpool na Manchester kuuza, nataka kununua Manchester City.
Basi nipe mimi nisimamie Manchester.
Mimi Abramovich mwenyewe katika dili nimempita. Eh, huyu wa Man City tajiri huyu, kuna yule Sheikh Mansuri, naye nimemzido. Of course.
Okay.
Eh, nitanunua timu zote mpaka Marekani. Ndi zangu kununua, naitwa Mr. For Sales, for Cassius. Take it.
Okay. Na Ambani wa India. Okay. Hatari baba. Hapo hapo.
Haya, asante basi.